Manara awajia juu wachambuzi ishu ya kukataa bao la penalty ya Bernard Morrison. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za burudani na michezo. Na wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara muda mchache uliopita kuhusiana na kile ama tukio kubwa ambalo limetokea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga majira ya jioni ya leo, tukio la penalty ambayo wameipata Yanga, penalty ambayo imezua gumzo kubwa miongoni mwa wadau wa michezo kutokana na mazingira ya upatikanaji wa penalty hiyo. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na alama zao 20. Leo jioni walikuwa na mchezo wa ugenini wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya timu ya Geita Gold uliopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo klabu ya soka ya Yanga imeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na mchezaji Bernard Morrison kwa mkwaju wa penalty. Huku mazingira ya upatikanaji wa penalty hiyo yakionekana kuwa na walakini mkubwa ama kuwa na unaweza ukasema ukakasi mkubwa kutokana na mazingira ambayo mlinzi alionekana kushika mpira ikiwa ni nje ya eneo la 18. Hali hiyo imesababisha wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kabumbu kutolea ufafanuzi, huku wengi wakilaani kile ambacho kimefanywa ama makosa yaliyofanywa na mwamuzi wa mchezo huo ambaye anafahamika kama Florentina Zabron, ambaye ndo alikuwa mwamuzi wa mchezo siku hii ya leo. Miongoni mwa watu ambao walitoa kauli ama walitoa matamko ya kukemea kile ambacho kimetokea katika mchezo huo ni wachambuzi Jemedari Saidi Saleh Ali Jembe, lakini pia Farhani Junior, lakini pia bila kumsahau mchambuzi mwingine, bila kumsahau Shafii Dauda. Sasa kutokana na kile ambacho kimekuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penalty hiyo ambayo aliipata Yanga katika mchezo huo, Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, naye alikuja kuifanyia utetezi, unaweza kusema hivyo, timu yake kwa kutoa tamko. Nitazungumza kile ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara. Anasema alhamdulillah, timu bora inaendelea kushinda. Batamaji unayoumia na unbeaten yetu ya 45, kalambe kisu au kaangushe boga toilet. Mara ngapi Yanga hii imenyimwa magoli ya halali na kukataliwa penalti zake? Mbona mnakuwa kimya na kusema ni makosa ya kibinadamu? Kwa Yanga inakuwa ni makosa ya fisi. Mmekalia roho mbaya tu, jitu zima linaumia na unbeaten yetu. Koko Wahid, hatushuki juu hadi ubingwa, huku ndio kipindi cheni. Panasema hiki ndicho kipindi chenu cha maumivu. Gasta Diallo namaliza hivyo. Haji Sunday Manara El Bugatti akiwa anafahamika hivyo pia kwa mashabiki wake. Sasa wewe mtazamaji pia una nafasi ya kutuandikia kupitia comment hapo chini kutuambia nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara. Je, kina faida ya afya soka letu ama ni makosa? Andika kupitia comment hapo chini, endelea kushare na ku comment, kulike pia content mbalimbali ambazo zinaletwa kwako kupitia channel hii. Lakini pia kama haujawa mwanafamilia yetu, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza alama hiyo nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa sehemu ya familia yetu.